Jogoo wa mchana.
Haya Jogoo, una nini leo?
Dina, wanaume tuliokuwa na wanawake nyumbani tujitahidi sana kuwapa mtoko. Nikisema mtoko Kiswahili, Kiingereza outing.
Mm. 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 Outing. Mm-hmm.
Wake zetu jamani, tumewazidi kuwafanya kama vile walinda vyumba. Wake zetu tumewazidi kuwafanya kama vile walinzi.
Walinzi
Hata walinzi wenyewe wanabadilishana zamu. Kuna yule anaingia asubuhi day, kuna mtu anaingia night.
usiku.
Wanakuja wanatoana. Unaona vizuri?
Shift tunaita.
Hii shift inaitwa. Lakini leo cha ajabu kuna wanaume wenzetu baadhi yenu wengine leo msiokuwa mna haya. Unaona vizuri? Kama unanisikia sasa unavaa miwani kama ni geography, popote unaponisikia.
Eh.
Mkeo Edo miwani mkeo.
Mwalimu wa jiografia.
Tujitahidi kuwatoa outing wake zetu, tujitahidi kuwapa nafasi wake zetu.
Mm.
Hivi ndio vitu ndio tunakuvizungumza leo kwenye Jogoo. Nikisema tuwajitahidi kuwapa nafasi wake zetu, naanza na ile la kwanza. Jamani, leo kuna muda mwanamke leo anatamani mume wake kukaa naye Dina.
Mm.
Anatamani leo kupiga naye stori za kimaisha, za kimaendeleo, lakini mwanaume kila mawili umerudi mama, kazi zako za ofisini unazamishaji nyumbani.
Mm. Uko busy na laptop.
Uko busy na laptop mama,
Mm. Mm.
unaona vizuri? Mkeo kakaa kashika tama namna yeye anamwangalia mumewe.
Mm.
Hakuna, hamna mtu ile hamasa. Kuna muda mwingine wake zetu wanatuhitaji.
Mm.
Haijalishi iwe day au iwe night. Wanatuhitaji sisi kwa sababu sisi ndo furaha yao. Akufuata migari mule ndani, akufuata vyakula mule ndani, kakufuata wewe kama ulivyo. Uende ukikaa na wewe, hata ukimwambia mke wangu tule muogo wenye cherema hujaiva kati atashiba, kulingana unavyompa maneno mazuri.
Mm. Mm.
Lakini leo cha ajabu wanaume tuko bize.
Unajua umenikumbusha nini? Kuna wakati fulani nilikuwa naongea na mtu, yaani mwanaume sasa. Yeye alikuwa ana kesi yake na mkewe. Kwa akawa anataka niongee na mkewe. Yaani anahisi kama upendo, mahaba kwa mkewe kwenda kwake yamepungua.
Imepungua.
Basi yule mama nilipokuja kuongea naye akanambia hajakwambia ukweli.
Ndio.
Hajakwambia ukweli. Akaniambia umewahi kukaa nyumbani kwako ukajihisi mpweke?
Ndio.
Nikamwambia yeye. Akasema sasa mimi niko nyumbani na nina mume lakini mimi najihisi upweke.
Mpweke.
Akasema mimi mume wangu sio antisocial.
Kabisa.
Yaani ni antisocial, sio social. Akitoka kazini, habari za leo mmefanyaje?
Kamaliza.
Mmemaliza. Amekaa kwenye laptop yake.
Yuko bize mama.
Yuko busy na kompyuta yake, yuko busy na laptop.
Kama anataka kuipindua nchi.
Hiyo ndio nini unafanyaje? Mara simu zinaita.
Sima mkurugenzi. Mkurugenzi wa manispaa. Halo, mkurugenzi wa manispaa. Habari yako? Kutoka mbili kidogo, kaija kwa wilaya. Mheshimiwa DC, habari yako? Unaona vizuri?
Umeona, Basi akasema ndio maisha tunayoishi.
Uko bize.
Sasa najikuta mimi na yeye hatuna maongezi, hatuna cha kufanya. Kwa hiyo nitakachofanya labda ndio chakula kimeiva, nimeweka mezani, tumekula, tuhakikishe nyumba imefanyiwa usafi, vyombo vimeoshwa, kulala.
Utamtengea.
Kwa hiyo tunakuja kukutana wakati wa kulala, na yeye kashachoka, hatuja build maongezi, hatuja connect popote.
Na yeye kachoka sana.
Kwa hiyo ndo tumefika pale nianze kukushikashika sasa.
Yaani ufanye mwanamke wako awe romantic scene.
Sasa naanza kuwa romantic wapi?
Hana romantic scene mkeo.
Naanza kujihisi hayo mapenzi wapi?
Kivipi?
Kwa hiyo yeye ndo kwa kiasi fulani amechangia kwa najikuta mimi niko kampani yangu ni watoto.
Na ndo kinachokuja siku mbili tatu Dina unamshangaa mkeo anakuja kutoka na houseboy.
Mhm.
Unajishughuliza juu kumbe houseboy bwana anampa time. Yeye ndo shida na mkeo nyumbani vizuri.
Mm.
Anajua kusema kwamba saizi mama leo kakasirika, hapa bosi leo nimfariji vipi? Unajiuliza mke wangu nampa kila kitu.
Wanapiga story.
Mke wangu nampa kila kitu, lakini cha ajabu mke wangu kwa nini aende kutembea na houseboy?
Mm.
Kwa sababu nafsi moja tu wanaume tunakosea.
Mm. Sasa nikamwambia yule baba kwa maongezi ya mama inaonekana shida iko hapa. Sasa mimi nifanyaje? Mimi nawatafuta kwa ajili yao.
Yao.
Watoto wasome nyumbani asikose chochote. Sasa mimi huo muda wote nakuwa nafanya kazi kwa ajili yao. Nikamwambia sawa, fanyeni kazi kwa ajili ya mke. Lakini kama lile tukio la mahaba kama linakufa, basi likishakufa mtaanza kuonana kama mke na mtu na kakake.
Bin Mahabuba. Misa tena unaona huyo tami hata nivutia nishawishi.
Mnaanza kuwa kama mtu na kakake nyumbani. Sasa na wewe unaanza kuona mbona mke wangu anipi mapenzi, anihendo.
Mapenzi yanapungua anihendo.
Kumbe na yeye anaona wewe uko busy na mambo yako.
Na mambo yako laptop mama.
Kwa hiyo na yeye anakuwa mpweke, yuko na watoto wake, labda dada wewe, dada kimepikwa nini hivyo amemaliza.
Na ndio kinachokuja kutokea Dina.
Wakati wewe ndo mshikaji wake, ndo rafiki yake, ndo mpenzi wake.
Yaani wewe ndo namba moja. Na wewe ndo unamfanya mkeo anzani azidi kushine, lakini cha ajabu leo wanawake wengi leo Dina baadhi yao wanateseka. Unaona vizuri wanateseka.
Mm.
Alafu hapo hapo kuna wanaume pia. Sasa unaporudiwa muda huo uko busy basi. Ukisharudi mwingine mama ndio uko chakari.
Mm.
Pombe. Unaona vizuri?
Mm.
Unaweza ukakaa mwanamke mwanaume mwezi mzima mkeo humjui. Mkeo humjui. Kwa Kwa lolote lile. Alafu hapo hapo ukiangalia familia bado inamueleleza mwanamke azai. Umpi nafasi mwanamke, unaona vizuri ya kukaa sema mume wangu huyu amefika. Kuna muda mwingine jamani mnapiga mayai mengine mpaka mtu ya boost. Mayai mengine mpaka boostiwe huko, yashtuliwe huko ndo mayai yaongozani, yajue tunaitwa huko. Kuna waje anatakiwa duniani. Lakini cha ajabu yule mwanamume uko busy, uko busy jamani, mko busy kama unaunda roho. Uko busy wale mtu mkeo akitaka hivi hakuna. Mtu mwingine anakuwa na mkeo basi anashika tama tunakuangalia mume wangu, ai mume wangu una chunusi zimemjaa usoni mama. Kacho penye nyumba. Ona mama, chunusi zimejaa mwingine mama lakini mtu anashindwa. Muda wote mama ndio huko kacha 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 akacha kacha akacha.
Na simu za manispaa.
Halo zamani sifa za mkurugenzi, halo mkurugenzi. Mheshimiwa, habari yako mheshimiwa? Unaona vizuri salama. Dakika mbili tu mheshimiwa DC, au mzigo shatuma, email zote shatuma kila kitu. Tutenge na muda wa kufariji.
Mpaka unalala, umechoka.
Umechoka ukifika unakoroma kama spika za msondo mama. Unaona tumechoka kwa sababu nafsi moja tu hatuwatengei hawa wake zetu nafasi. Hata wanaume wengine ndio tabia yenu sio nzuri baadhi yenu. Leo mkeo umekaa naye tangu umemuoa mama, tangu umemuoa bado yuko ndani kakamaa tu na satini yake ya zambarau, satini halili mama Moroko. Mtoe mkeo umpeleke sehemu.
Mwende out.
Ni nini out? Kuna mazungumzo mengine yananoga kifamilia Dina mkiwa nje ya nyumbani.
Mnakunywa visoda vyenu, vimma vyenu.
Mnakunywa visoda vyenu. Hata unaweza kuwa na 10,000 yako ukatoka na mkeo ukajisikia una milioni 10 kwa sababu tu unamuonesha nini? Faraja na upendo. Lakini kuna wanawake wangapi ukiuliza leo Dina baadhi yao hawajatolewa hata siku moja na mumewe. Hajawahi kutoka. Na mume kwanza hapendi kuongozana na mkewe, anaona kama kaongozana na mtu kutoka jehanamu. Hapendi kabisa sababu huyu asikora motoni kaja kuchukua roho yangu. Kwa sababu nafsi moja tu tunawachukulia wanawake kama vile watu ambao tukishaoa tumewamaliza kuweka ndani, unaona kwa tupikie, tumewafanya kama house girl. Na hao house girl watafanya kazi gani? Tuwatengee nafasi wake zetu wazidi kuenjoy, wazidi kuona mapenzi ya mume raha iko vipi.
Mwende bichi.
Twendeni bichi siku moja sio mbaya. Hata baba una kitambi kama Swebe, una kitambi kama DJ Koni, kakionyesha kule bichi. Cheki kaptura chako, enjoy na mke wako vizuri. Mke naye aseme naam, mume wangu kuna muda ananipa nafasi. Lakini leo hakuna. Kuna mtu ukimuuliza mara mwisho lini mume wako kukutoa, hakuna. Anakuambia kila siku sina hela. Cha ajabu sina hela.
Ila kuna mtu anaendaga
Anaenda naye. Unasikia tu, unaona tu picha, unaona post tu za mumewe. Hii sehemu fulani jamaa, sio ndio unasikia Mlimani City hii. Kuna sehemu pale samaki samaki, kuna nini?
Anaendaga Mlimani City na watu wake.
Lakini kumbe kuna watu wake huko. Anatoka outing anaenda vizuri, mkeo ndani umemfanya kama yule mtu wa kufungulia mlango saa 9.
Mlinzi.
Mlinzi, Mama Juma fungua. Mama Agnes fungua.
Nimefika.
Unaona vizuri nimefika muda huu. Lakini tujenge faraja kwa wake zetu. Kuna muda leo mtajiuliza vitu vingi sana. Utajiuliza mwanamke akufuata kwako wewe TV yako. Ukiwa TV ya Francis Screen wewe ya Chogo, wala kufuata hiyo friji wako hata barafu kwao alikuwa ananunua shemia. Lakini kaja kwa kwa mapenzi, kaja kwa kwa anakuitaka wewe kama ulivyo. Mwanamke ni mtu ambaye yuko tayari kuwa special kupokea maneno ya mume wake. Na kuna muda Dina, mwanamke lazima ili anawili, lazima umpe madini. Madini, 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 madini heart. Madini heart.
Madini yake.